Hello, mambo vipi good people? Jina langu ni Fatuma Hussein. Karibu tena Jiko Point tujifunze namna ya kuandaa vinywaji mbalimbali. Na siku ya leo tunaenda kujifunza namna ya kuandaa orange refresher, wengine wanaita juisi ya chungwa pamoja na choya. Kinywaji hichi si tu ni kitamu, lakini pia kina faida nzuri kwenye mwili wako, ikiwa ni pamoja na kuchangamsha akili na mwili wako ili ifanye kazi vizuri. Hivyo tutahitaji mahitaji kadhaa ili kuandaa kinywaji chetu: juisi ya choya, juisi ya chungwa, juisi ya limao, ice cubes ambazo tutazitumia kuongeza ladha au kukipa ubaridi kinywaji chetu. Utahitaji kuwa na majani ya lozi ambayo utatumia kwa ajili ya kupamba.
Utahitaji kuwa na asali, asali yetu kama unavyoiona hii hapa.
Hivyo twende hatua kwa hatua namna ya kuandaa kinywaji chetu. Kama ulivyoona kwenye mahitaji, basi tuendelee kuandaa. Ila usisahau na kuandalia kinywaji hichi. Jina langu ni Fatuma Hussein.
So tunachoanza kutengeneza hapa, utachukua glasi yako safi, hakikisha usafi ni muhimu. Utaweka juisi yako ya chungwa kama unavyoona. Mambo si hayo. Baada ya hapo utaweka asali kiasi kidogo, unaweza ukapima kwenye kijiko hivi kama unavyoiona asali yetu. Hii ni asali yetu kama unavyoiona. Asali yetu ni nzito na ni nzuri kabisa. Kuna wengine unaweza kuongeza kiasi kidogo pia cha asali ukipenda, sio lazima, ukipenda, lakini cha msingi ni kuweka asali. Kisha changanya mchanganyiko wako vizuri kabisa kama unavyoona mimi ninavyochanganya hapa. Baada ya hapo mambo umeona yameanza kujipa eh? Baada ya hapo unaweza kuweka ice cube zako ama barafu zako kama unavyoona hivyo naweka. Kinywaji hichi sio tu kama ni kitamu, lakini pia kina faida nyingi kwa afya yako wewe mtumiaji. Kinafaa zaidi ukiwa umechoka zako kazini, uchovu wa siku nzima, heka heka za daladala, unakuja kujituliza na kinywaji hichi kitamu. Kama hapo nice, umeona. Baada hapo tunaweka sasa juisi yetu ya limao. Tunaenda kuweka juisi ya nini? Ya limao. Juisi ya limao tunaiwekaje? Subiria kidogo nikuonyeshe. Hapo tunaenda kuweka juisi ya limao. Hiyo ni juisi yetu ya limao tumeweka. Tunachanganya mchanganyiko wetu kama mnavyoona hapa, tunachanganya vizuri kabisa kama kawaida. Tunachanganya mchanganyiko wako ili uweze kupata ladha nzuri na tamu. Baada ya hapo sasa tunaenda kuweka rozela yetu ama choya yetu vizuri ili uone inavyovutia. Wow. Baada ya hapo sasa unaweza kuweka zako kipande cha limao kama kawaida. Hapa mambo ni moto. Hii ndio Jiko Point bwana, unajifunza kwa kuona kwa uhalisia. Lakini kama kawaida usafi ni muhimu, sababu chakula kizuri ni kile ambacho kimeandaliwa kwa kuzingatia kanuni zote za afya ikiwemo usafi. Baada ya hapo, kwenye kinywaji chetu sasa tunaenda kupamba. Tunaweka kwanza rose, majani yetu ya rose kama unavyoona. Lakini pia tunaenda kuweka sasa kipande chetu cha limao. Hapo unaweza kupamba mwenyewe kwa kulingana na vile unavyotaka. Tutaweka kipande chetu cha limao. Lakini pia unaweza ukaongeza malimao zaidi na zaidi ili endelee kuvutia zaidi. Usijali kuhusu kutokuonekana kwa hilo jani yetu. Mpaka hapo kinywaji chetu kimekuwa tayari. Jina langu ni Fatuma Hussein, niliyekuandalia kinywaji hichi kitamu kabisa cha juisi ya chungwa pamoja na choya ama rozela. Hivyo
Karibu burudike, lakini pia usiache kuendelea kutufuatilia kwenye akaunti zetu za Jiko Point kupitia TikTok, YouTube pamoja na kwenye website yetu. Ukiingia Instagram pia utatukuta kwa jina moja tu la Jiko Point. Karibu, njooni tupike kwa pamoja.